Zouzoua anaondoka na mpira. Allan Okello kwa Pacome Zouzoua. Zouzoua naukata mpira pembeni kule Israel Patrick Mwenda na Mimina cross. Nani kunacheza kwa kichwa? Wow! Starboy Allan Okello. Oya we, sio kweli. Allan Okello anaandika chuma safi kabisa, mpira ulipitishwa pembeni, akanyosha kidole akielekeza weka hapa. Walinzi wa Prisons wamekatika. Anaruka Allan Okello, nyuma yake pia yupo Mudathir Yahya Bas ambaye ilikuwa ni option ya pili kama ingeshindikana kwa Starboy kufanya kitu. Bao ambalo linaonyesha pia udhaifu wa Prison katika ulinzi, kwamba hapa mmefanya makosa. Allan Okello andika msumali safi kabisa, ameondosha Morris Ojwang. Abuya, mpira mrefu ule kwa Zouzoua. Zouzoua ameujaza, nacheza kwa kichwa Mudathir Yahya. Hello, hello, hello. Hello haters. This is the green and yellow nation. Hawa ni wananchi. Hii ni Young Africans. Anasema sasa basi, sasa imetosha. Wanawachinja chinja. Analalamika, simu zinapigwa. Simu zinapigwa, wanasema tayari. Mudathir Yahya Bas. Tazama, Pacome aliupokea mpira akaunyanyua, akasetiwa Mudathir Yahya kutoka kwa Starboy Allan Okello. Tazama hii kama ambavyo alisetiwa yeye, na yeye kamsetia Mudathir Yahya, akanyosha kwa guu lake la kulia. Aliangalia tu engo nzuri ni ipi ya kuweka, hakutumia nguvu kubwa kwenye kufunga. Mashabiki wakipongeza. Mangula kwa Sengati, Kelvin. Amozi anasema ni changamoto ya kiungwana, kandanda iendelee. Pasi imepitishwa kwa Pacome Zouzoua. Pacome, Pacome Zouzoua! Na hiyo je? Hii sasa wanakwenda kushangilia wote. Wamepiga makofi high table. Wanashangilia. Fitness coach naye ameingia ndani. Waliupata mpira Yanga baada ya kupoka mpira ule. Wakasogea, Duke Abuya akaipitisha pasi kali kabisa. Akakutana nayo Pacome Zouzoua, naye akamzidi maarifa kwanza Mbisa kabla ya kumalizia. Alitaka kufanya kila kitu kwa usahihi zaidi. Hii hapa amedive katika nyasi na kwenda kuandika bao safi kabisa ambalo linapeleka tabasamu kwa viongozi.